اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ama baada ya hayo, kumuhimidi na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad, yeye pamoja na watu nyumbani kwake, masahaba zake. Ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa 5 wa Kiislamu mwaka 1446, sawa na tarehe 17 mwezi huu wa 11 2024.
Inyuma yo gushimira no gushimagiza Uwiteka Imana rugira vyose, twifurize amahoro n'imigisha bihundagazwe ku musozo w'intumwa n'abahanuzi, intumwa ya Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallama n'abagendanyi biwe n'abe mu rugo n'abamukurikira bazomukurikira mu nzira y'ivyiza. Uyu munsi kuri iyi tariki y'uno munsi nyene ya none twakoraniye muri iki kibanza.
Ikiwa tumekusanyika hapa katika masjidi hii tukufu, Masjidi Tauhid,
Ati twahuriye muri iki kibanza ceranda, kino kibanza gitagatifu Masjidi Tauhidi,
ndani ya mkoa huu wa Gitega,
ati muri iyi ntara ya Gitega,
moja katika ngome za Ahli Sunna katika mji huu wa Gitega.
Ati bamwe na cyane cyane mu banyavyubahiro bagendera imico n'imigenzo by'intumwa y'Imana Ahli Sunna.
Tumekusanyika katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala huku tukitaraji fadhila zilizokuwa nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa
Ati twicaye muri iki kibanza muri uyu musigiti turindiriye twiteze ibihembo n'impera zituruka ku Uwiteka Imana rugira byose,
huku tukitaraji kupata hizo fadhila kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu.
Ati kandi ivyo turavyiteze neza cyane gose ko twiteze ibihembo n'imihezagiro iturutse ku Uwiteka Imana rugira byose, nk'uko vyakiriwe mu nyigisho ya Abi Huraira, Imana imwishimire, yavuze ati:
Akhrajahu Imamu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wamajtamau qauma fi baiti min buyuti llahi, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala.
Ati inyigisho dusanga mu gitabo cha Imam Muslim nk'uko vyakiriwe kwa Abi Huraira, Imana imwishimire, intumwa ya Allah ivuga ati abantu ntibazohurira mu kibanza kimwe mu nzu z'Uwiteka Imana rugira byose
illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa watateremshiwa utulivu.
Ati kirese yuko abo bantu Imana rugira byose ikibururutsa ko ituze.
Na vile vile watatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika wale ambao waliokuwa nao ni malaika.
Ati si n'ivyo gusa, Imana rugira byose irabatangaza na cyane cyane ngo watatajwa.
Kubwa zaidi watateremshiwa rehema za Allah tabaraka wa taala,
Ati gihambaye Imana rugira byose irabamanura ko imihezagiro yiwe n'impuhwe ziwe,
na watazungurukwa na malaika,
ati bakaca bakikuzwa n'abamarayika,
na watatajwa na Allah subhanahu wa
Ati si n'ivyo gusa, bakongera bakavugwa n'Uwiteka Imana rugira byose, Imana ikabatangaza.
Haya yote tunatarajia insha Allah kuweza kuyapata siku ya leo.
Ati ibi byose turavyizeye kandi turanavyiteze ku Uwiteka Imana rugira byose, kuvuga gukikuzwa n'abamarayika no kuguruzwa ko imihezagiro n'impuhwe z'Uwiteka Imana rugira byose, kandi no gutangazwa tukavugwa n'Uwiteka Allah tabaraka taala.
Katika muda huu mchache ambao tuko nao, katika muda kama huu,
Ati muri uyu mwanya mutoya cyane rwose dufise,
Tutapeana faida ikawa ni sehemu ya kukumbushana katika kitabu Khudh Aqidatak au Aqidatul Islam.
Ati reka tugerageze kumire dufate amahirwe matoya yo kwibukanya, tuvugire ku gitabo kivugira ku bijyanye n'imyemerere yawe ishingiye ku guharira ubwigenge Uwiteka Imana rugira byose.
Na tutachukua ni sehemu tu, sio kwamba tutasoma kitabu chote. Yale ambayo tutakayoona yana faida zaidi ndio ambayo tutakayo.
Ati ntidusoma igitabo cyose kuko nta mwanya, gusa turafata incamake bike muri ico gitabo.
Ni kitabu kizuri sana ambacho mtu anataka kusoma akida katika wale ambao tunaanza.
Ati ni igitabo cyiza cyane gose, na cyane cyane kuri babandi bashaka kwiga ibijyanye na aqida, imyemerere.
Mtunzi wake anaitwa Sheikh Muhammad
Ati umwanditsi w'icyo gitabo bamwitwa Muhammad ati Zainu,
Zainu, mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Albani rahmatullahi alayhi.
Ati uyu nawe ni umwe mu banyeshure ba Sheikh Fauzan, impuhwe z'Imana zibe kuri we.
Sheikh Albani rahimahullah ta'ala.
Ati Sheikh Alban, impuhwe z'Imana zibe kuri we.
Natarajia inshallah kuweza kupata faida kunufaisha nafsi yangu na nyinyi ndugu zangu ambao mnanisikiliza.
Ati nditeze neza cyane rwose, nizeye ko dushobora kuronka inyungu, jewe ubwanjye ndaronka inyungu, namwe murashobora kuronka inyungu muri ico gitabo.
Vile vile tukitakidi katika nafsi zetu ya kwamba sisi ambao tumekaa hapa mbele sio kwamba sisi ni bora kuliko nyinyi.
Ati kandi vyongeye na twebwe turi nganye twicaye imbere zanyu si uko turi beza kuri mwebwe kubasumba.
Nasema bismillahir rahmanir rahim. Na zinduni kwamba hatutoanza mukaddima kwa sababu tunachukua baadhi ya mambo muhimu tu, nukta muhimu muhimu ndio ambazo tutakazoshika.
Ati ntidushobora gutangura kuri mukaddima bivanye n'uko tutora dufata amajambo na cyane cyane ngirakamaro.
Haqqullahi ala al-ibad ndo kisomo ambacho tutakachosoma ndani ya muda huu.
Ati igicigwa tugira twigire ko twiga ku ijambo ry'umutwe haqqullahi ala al-ibadi,
Haki za Allah kwako wewe mja wake.
Ati ibiri ngombwa ivyo Allah akeneye kuri wewe kiremwa muntu umushuma wiwe.
Baada ya kuwa Allah amekuumba na unakiri kwamba Allah amekuumba, ni kitu gani ambacho wewe ni haki ya Allah iko juu yako, lazima uifahamu.
Ati inyuma yo kuba Imana rya byose yarakuremye ikagushira ngaha kuri iyi si, tahura mbega nibiki biri ngombwa Imana igukeneyeko.
Swali unaweza ukaulizwa au ukajiuliza mwenyewe.
Ati ikibazo urashobora kubaza cyangwa ukibaza wenyine ubwawe.
Limadha khalaqana Allahu ta'ala? Kwa nini Allah aliyetukuka ametuumba sisi?
Ati kubera iki Imana ugira byose yaturemye, canke nibiki Imana yaturemeye?
Yaani ishafikia muda mtu akajiuliza swali kama hili.
Ati birashobora gushika umwanya yaho umuntu ashobora kwibaza ikibazo nk'iki cyangwa akabaza ikibazo nk'iki.
Au waga tunasikia tu katika madarasa mbalimbali ya watu wanasema kwa nini Allah ametuumba, au Allah ametuumba kwa sababu ya hivi na hivi, watu wakazungumza maneno mengi.
Ati cyangwa ivyo tukaba tumaze kubyumva mu nyigisho nyinshi cyane rwose, ibibazo nk'ivyo bibazwa, ati ni kubera iki Imana yaturemye, n'ibiki Imana yaturemeye.
Ukiachana hata na hili swali naliuliza hapa kwa sababu tumelisoma katika kitabu, wewe mwenyewe tenga muda wako kwa baadaye ujiulize tu kwa utulivu na umakini wa hali ya juu, kwa nini Allah kaniumba mimi?
Ati wowe ubwawe kumbure ushize iruhande y'ivyo wasomye mu gitabo, wowe ubwawe niwicare wiyumvire, uturize, ushire ubwenge bwawe hamwe, wibaze mbega ni ibiki Imana yandemeye.
Lakini katika kitabu hichi tumesaidiwa na majibu, ni maswali tunajiuliza au tunaulizwa na majibu pia hapo tayari.
Ati mugabo muri iki gitabo harimo ibibazo kandi twararonkejwe n'inyishu z'ibibazo.
Ila haiziwii wewe ukienda nyumbani kwako kujiuliza hili swali kwa mara nyingine tena.
Ati mugabo kandi naho kino gitabo kirimo ibibazo kabamo n'inyishu, ivyo ntibikubuza kuza kwicara wewe ubwawe muhiri wawe ukibaza mbega ni ibiki Imana yandemeye.
Limadha khalaqana Allahu ta'ala? Kwa nini Allah katuumba sisi?
Ati kubera iki Imana yaturemye, yaturemye ku ntumbero nyabaki, kwihangiro nyabaki?
Jibu ni kwamba
Ati inyishu nuko
khalaqana lina'budahu wala nushrika bihi shay'a. Allah ametuumba sisi ili tumwabudu yeye wala tusimshirikishi yeye na chochote kile.
Ati inyishu y'icyo kibazo rero, Imana yaturemye kugira tuyikorere ibikorwa vyiza, ibikorwa yobokamana.
Lina'budahu, tumwabudu yeye peke yake, yeye peke yake bila kumshirikisha na chochote kile.
Ati kugira Imana tuyikorere ibikorwa vyiza yonyene gusa tutayibangikanije n'ikintu na kimwe.
Dalili ipo wapi haya ambayo tunazungumza?
Ati mbega icyemezo kiri hehe, kigaragara hehe muri ibi tuvuze?
Katika wale ambao waliohudhuria wanisaidie kutoa wale ambao tuliopanda nao kutoka Bujumbura.
Ati na cyane cyane icyemezo kiva hehe, cyayigaragara hehe, na cyane cyane kuri ba bandi dusanzwe twaje tuzananye tuvanye i Bujumbura.
Kwa sababu tuchangamke, tusikae tunasikiliza huku wengine labda figa ziko mbali.
Ati rero dukanguke, yani twicare gusa two turumviriza, dufashanye rero mbega icyemezo cy'aya majambo tuyavana hehe, agaragara hehe?
Naweza kusaidia mbio mbio ili tuendelee inshallah.
Na.
Wewe tulipanda pamoja.
Wenye tulipanda Bujumbura hapana, nataka wakazi wa Gitega. Naam, amesema yale ambayo shekhe pia kayaandika hapa hapa kwenye kitabu. Allah mbariki.
Amin. Ati ivyo avuze cyangwa icyemezo atanze nuko ati nari naco cyemezo cyatanzwe n'uyu mumenyi muri iki gitabo.
Ni katika surati Dhariyat.
Ati aya majambo nayo agaragara muri suratu Dhariyat.
Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ati Uwiteka Imana rugira byose ivuga iti banje kwikinga ku Mana ndinde shitani yavumwe.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sijaumba majini na watu isipokuwa waniabudu.
Imana ivuga ati nta kindi naremeye kiremwa jini canke amajini hamwe n'abantu kiretse ni kugira bankorere ibikorwa yobokamana, kuvuga ibikorwa vyiza.
Ndiyo, watu wasishtuke wakajua labda tumeumba wanadamu tu kwa sababu ya ibada. Hapana.
Ati abantu ntimuhave mutangazwa canke mukangukwe mwiyumvire ngo abantu twaremewe kugira dukore ibikorwa gusa.
Sio watu peke yake sisi
Ati si abantu bonyene gusa baremewe kino gikorwa yobokamana cyangwa gukora ibikorwa yobokamana, Ati n'amajini nayo nyene ni ivyo bikorwa yaremewe.
na majini pia. Bali hao majini ni viumbe ambao walianza kabla yetu sisi wanadamu kuja.
Ati vyongeye burya amajini ni ibiremwa vyagaragaye vyabayeho imbere zacu mbere yuko twe tubaho.
Nikisema hivyo nina maana ya kwamba
Ati mvuze ivyo bisigura yuko
ni sehemu ya zinduo, kwa sababu baadhi ya wengi tuna warafiki au ndugu ambao sio kwa Waislamu.
Ati ni ukubakangurira cyane kubereka bivanye nuko bamwe muri twebwe turafise abagenzi atari Abayisilamu,
mpaka ikafikia kwamba mtu akitaka kuzungumza habari za majini japo zimeteremshwa kwenye Qur'an,
Ati igihe umuntu aba agira atangwa kuvuga amakuru ajanye n'amajini naho kandi ushobora gusanga yaramaze kugaragara muri Qur'an,
akaona aibu kwa sababu eti atamnasibishia Uislamu ni dini ya majini.
Ati mw'ico gihe akaca yumva isoni, akumva yuko biramaramaje ko ayovugira ku bijyanye n'amakuru avugira ku majini kandi yaramaze kugaragazwa muri Qur'an.
Hapana, Uislamu sio dini ya majini.
Ati mutahure yuko ntuzugire isoni bavure uhavure wiyumvira ko baca kwiyumvira yuko idini rya Islam ari idini ry'amajini. Hapana.
Bali majini ni viumbe kama wewe na wao wamepewa sheria kama kisi mimi na wewe tumepewa sheria.
Ati utahure yuko amajini ni ibiremwa nkawe kandi vyahawe amategeko nkuko natwe twahawe amategeko.
Majini ni viumbe kama sisi,
Ati amajini ni ibiremwa nka batwebwe,
na wapo miongoni mwao waliokuwa wazuri
Ati mu majini harimwo amajini meza,
kama gisi mimi na wewe tunaikaa hapa hapa tunasikiliza darsa,
Ati nkuko na twebwe twicaye ngaha two turumviriza inyigisho,
na huenda wakawa hapa baadhi ya majini wema wakawa wanasikiliza.
Ati vyongeye birashoboka hakaba hariho namwe mu majini meza ariko arumviriza inyigisho, Ati mugabo twebwe ayo majini dushobora kuyabona.
Lakini si hatuwaoni. Allah amejalia yawe anatuona, si hatuyaona.
Ati Imana yashoboje kuba yo tubona twebwe, mugabo twebwe ntayo tushobora kubona.
Lakini katika majini pia pako majini mabaya vile vile.
Ati byongeye kandi mu majini harimo amajini mabi y'amahemu.
Na haya ndio mengi kama kisi kwa binadamu vile vile.
Ati rero amajini mabi mabi y'amahemu ni nayo menshi cyane rwose nk'uko bimeze muri twebwe nyine biremwa abantu.
Kwenye majini pia kuna watoto wa mjini.
Ati mu majini harimo abana bo mu muji, abana b'abayisikuru, harimo ab'ibyaduka mu majini, Ati byongeye kandi no mu majini harimo amajini meza.
kuna watu wa bid'a, na kuna masalafi alhamdulillah. Ndio maana Allah akazungumza akasema kwamba
Ati nayo mpamvu Imana ya byose yavuze iti
ametuumba sisi au majini na sisi kwa sababu ya kumwabudu yeye.
Ati Imana yaturemye twebwe hamwe n'amajini kugira dukorere ibikorwa yobokamana Imana ya byose.
Mwanadamu akitenda bid'a ataingia motoni.
Ati kiremwa umuntu niyakora bida amadukano azokwinjira mu muriro,
na jini likitenda bid'a litaingia motoni.
Ati n'amajini niyakora amadukano nayo azokwinjira mu muriro.
Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, na neno lake tena akitolea ushahidi kwa nini Allah ametuumba au kwa nini tumeumbwa na Allah.
Ati umumenyi na bundi yarongeye aratanga icemezo c'Uwiteka Imana ya byose, ati ni kubera iki Imana yaturemye twebwe abantu n'amajini.
Aliposema katika Suratul Bayyina,
Ati aho yavuga muri Suratul Bayyina,
wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na sikuwaamrisha isipokuwa illa liya'budu Allah, wamwabudu Allah peke yake, mukhlisina, wamtakasie dini yake ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ati aho yatanga icemezo muri Suratul Bayyina, Imana agira byose iri kiravugira kuri ahlul kitab. Imana ivuga ati nta kindi bari bategetswe, nta kindi nabo nyene bategetswe kiretse nukweza idini ry'Uwiteka Imana agira byose.
Isipokuwa wamtakasie Allah dini.
Ati atari kugira beze idini ry'Uwiteka Imana byose.
Na hapa kwenye dini,
Ati no ngaha ku bijyanye n'idini,
ndio maana nilizungumza kwamba si tutarashi kitabu kama kitabu. Kwa hiyo nitakuwa nachagua baadhi ya mambo muhimu na pale penatakiwa kutoa faida nitazungumza.
Ati niyo mpamvu navuze yuko ntafata igitabo nk'igitabo nyene, ahubwo mu gitabo ntoramwo iby'agaciro ngirakamaro tukabona n'ivyo tuvugirako.
Hapo kwenye dini Allah amechagua Uislamu ndio dini pekee yake.
Ati turiko turavuga ku bijyanye n'idini, Imana yahisemo icagura idini rya Islam ko ariryo dini.
Amechagua Uislamu kuwa ni dini ambayo ameiridhia yeye.
Imana yonyene yahisemo idini ry'Islam ko ariryo dini yishimira ryonyene.
Na dini ziko nyingi.
Ati amadini nayo ni menshi.
Kuna Uyahudi, kuna Ukristo,
Hariho Ubuyahudi, hariho n'Ubukirisu, hariho Ubwisilamu.
kuna Uislamu. Dini ziko nyingi sana.
Ati amadini ni menshi menshi.
Na atakayechagua dini kinyume na Uislamu,
Ati rero uzohitamwo idini ritandukanye n'idini ry'Ubwisilamu, vy'ukuri uwo muntu azoba amaze kuronka uruhombo.
basi amepata hasara. Ndio maana Allah akazungumza kwamba
Ati niyo mpamvu Imana ugira byose yavuze iti,
na hatukuamrishwa kingine isipokuwa kumpwekesha Allah katika ibada zake na kumtakasia dini yake.
ati nta kindi twategetswe atari ukweza idini ry'Imana ugira byose no mu gushyira mu ngiro ibikorwa y'ubukamana.
Aya mbili hizo tulizozisoma,
Ati izi aya zibiri zose twasomye,
ile ya kwanza Allah ametuumba sisi na majini kwa ajili ya kumwabudu,
ati aya ya mbere ivuga yuko Imana yaturemye twebwe abantu n'amajini kugira dusenge Imana, dukore ibikorwa yobokamana Imana.
na aya ya pili katuelekeza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ametuumba sisi ni kwa ajili ya kumwabudu na kumtakasia dini yake.
Ati aya igira kabiri nayo nyine igaragaza yuko nta kindi Imana yadutegetse kiretse yuko ari gusenga Imana, gukora ibikorwa yobokamana no kweza idini ry'Imana.
Hizi aya zinatubainishia kwamba inatupa majibu ya ile swali letu la mwanzo ambalo tulilolianza.
Ati rero izi aya zose kari zibiri ziraduha inyishu ya cya kibazo c'ubwa mbere twaherako twibaza.
Na hata nikumbusha ile swali ilikuwa ni aje?
Ati ninde yonyibutsa ni ikihe kibazo ca mbere twatanguye twibaza?
Watu wazima kuanzia miaka 30 kupanda juu, kama tuko pamoja. Ndiyo. Kwa nini Allah ametuumba? Hilo ndio swali ambalo tulianzia na majibu yake tumeyatoa ni hao majibu katika aya mbili ambazo tulizozisoma.
Ati ikibazo twatanguriye kutwibaza, mbega ni kubera iki Imana yaturemye? Inyishu y'iki kibazo yamaze kugaragara muri Quran, muri Suratu Dhariyati no muri Suratu Al-Bayyina. Nuvuga inyishu yamaze kugaragara muri izo aya zibiri.
Na hapo ilikuwa ni katika aya.
Ati aho naho izo nyishu zagaragaye mu aya.
Na hapa tunaingia katika hadithi pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Reka rero tugende mu majambo y'intumwa y'Imana mahosha by'Imana kuri we,
ambao ni jibu la kuonesha pia kwa nini Allah ametuumba au haki za Allah juu yetu sisi.
Ati ico naco mu majambo y'intumwa y'Imana tuza kubona yuko na cyane cyane mbega ni igiki Imana yaturemeye canke ni ibiki Imana ikeneye kuri twebwe.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sala na salam za Allah zimwendee.
Intumwa y'Imana amahosha y'Imana yo kuri we yaravuze iti,
Na hapo kwenye faida kidogo, haifai mtu kusema amesema Mtume rehma na amani za Allah zimwendee. Sio ndio maana ya sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam kwa Kiswahili ni sala na salamu za Allah ziwe juu yake au zimwendee.
Ati na cyane cyane impanuro ntoya ngo nivyemewe ko umuntu yovuga ngo impuhwe z'Imana ngo zibe ku ntumwa y'Imana, kiretse yuko tuvuga amahoro, amahoro n'imigisha y'Imana bibe ku ntumwa y'Imana.
Sisi ni Ahlus Sunna, kwa hiyo pale ambapo walipoishia masahaba na katika upande wa tarjama lazima sisi tuishie hapo hapo, siongezi wa kwetu sababu tu vinaendana endana tu, hapana.
Ati rero nayo ntego ya Ahlus Sunna wal Jamaa, twebwe igihe cyose tugendera na cyane cyane mu mico n'imigenzo by'abeza batubanzirije.
Haqullahi ala al-ibadi, haki za Allah kwa waja wake.
Ivyo Imana rugira byose izeye ibitegereje canke ikeneye ku bashumba bayo.
Hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatueleza na kutubainishia ni zipi haki za Allah zilizopo juu yetu sisi.
Ati aha rero intumwa y'Imana yariko iratwereka inadusigurira mbega ni ibihe bintu bikenewe kuri twebwe gukorera Allah.
Yani deni lenye liko juu yako wewe kwa Allah.
Ati ideni wowe nyene ubwawe ufitiye Allah riri hejuru yawe iremese n'ijyaha.
An ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, ni hao wanadamu wamwabudu yeye Allah wala wasimshirikishi na chochote.
Ati ideni wowe ufitiye Allah tabaraka taala usabwa kumuriha ni ukumusenga Allah, kumukorera ibikorwa yobokamana utamubangikanije,
bila kumshirikisha na chochote kile.
Ati utamubangikanije n'ikintu icyo ari cyo cyose.
Muttafaqun alayhi, yani hadithi imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim.
Ati inyigisho yakiwe na Imam al-Bukhari na Muslim.
Tumezungumzia sana, tumeumbwa kwa ajili ya ibada, ibada, ibada.
Ati twagumye tuvugira cyane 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 ko twaremewe kubwo gukora ibikorwa yobokamana.
Sasa ibada ni nini?
Ati mbega none igikorwa ni iki?
Lakini maswali yangu vile vile yanalenga wale ambao ni watu wa Gitega peke yake.
Ati byongeye kandi ikibazo cyanjye burya ndagitumbereza ku banyagitega.
Ibada ni nini? Jinsi unavyoelewa mwenyewe tu.
Wowe nyewe uko ubyumva igikorwa ni iki?
Kila siku naenda kusali na mimi nafanya ibada, ule ni mtu wa ibada. Ibada ni nini? Naam? Sio vizuri?
Kullu ma yuhibbu Allah wa yarda.
Naam. Anasema kwamba ibada ni kile ambacho anachokipenda Allah na kukiridhia. Ndio.
Avuze yuko igikorwa ngo ari buri kintu cyose gikundwa n'Imana ikongera ikacishimira.
Akwenda mbali sana na yale ambayo yaliandikwa kwenye kitabu pia.
Ati nawe nyene ntiyagiye kure cyane rwose n'ivyanditswe mu gitabo.
Ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah. Ni jina, ibada ni jina ambalo limekusanya kila anachokipenda Allah na kukiridhia.
Iyo tuvuze igikorwa ni izina mu rusangi riza kwegeranya buri kintu cyose gikundwa n'Imana ikongera ikacishimira.
Min al-aqwali wal af'al, katika maneno, matamshi au katika vitendo.
Haba mu mvugo cyane mu bikorwa.
Mfano huu ukitenda kitendo fulani, jambo lolote utakalolifanya, kama Allah analipenda, basi hilo itaitwa ni ibada na kuliridhia.
Ati urugero igihe cyose ukoze igikorwa Imana ikaba ikinezererwa ikacishimira, ico citwa ibada.
Mfano kama jinsi tulivyokusanyika hapa, Allah anapenda na ameridhia jambo hili,
Ati urugero twicaye ngaha, twahuriye ngaha, Imana iravyishimira kandi iranabikunda.
bi maana hii ni ibada.
Ati rero uku kwicara kwacu ni ibada.
Na ndio maana vile vile mtunzi wa kitabu au shekhe akawa ametoa mfano kama vile kaduai wassalati wadhabhi, kama vile kuomba dua, kusali au kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ati niyo mpamvu n'umwanditsi w'igitabo we yatanze ashingiye ku kubaga, ku gusaba, ndetse ivyo byose bica vyitwa ibada no kunihaza Imana.
Lakini mtu awe makini sana,
Ati mugabo umuntu agabe cyane gose,
sio kile tunafikiria wewe kwa akili yako ukakiona ni kizuri au ukipenda, hichi kitakuwa ni ibada.
ati si ikintu icyo ari cyo cyose wowe wiyumviriye hama wanashaka ukagikora uce wumva yuko ari ibada, ari igikorwa yobokamana.
Mfano, unaweza ukawa hiyo siku umeamka umeshiba vizuri, masha Allah,
Ati urugero, ati urashobora kuvyuka uno munsi wahaze cyane rwose kabisa bimeze neza,
na hauna deni, ushalipa madeni ya watu,
ati ata deni ufitiye umuntu n'umwe, wamaze no kubariha amadeni yawe, ati kabisa ubwenge butuje buri hamwe,
yani akili iko stable, imetulizana vizuri, ukaamka na imani hiyo siku, umesikia darsa usiku,
ati ukavyuka umunsi ufise wanabasha inyigisho imani yaduze, ati mukagira mu musigiti, ati mugashika mu musigiti hakiri kare, hama twavuze yuko nta deni ufitiye umuntu kandi no guhagura haze,
ukafika msikitini alfajiri mapema, tumesema una deni na umeshiba, basi ukaona rakaa mbili za alfajiri hazitoshi,
ati hama ukacona ati jewe isengesho iraka zibiri zo mu gatondo izo ntizihagije.
wewe ukasema ya kwamba mimi nitasali rakaa nne.
Uwavuga ati basha jewe bivanye n'uko uno munsi navyutse maze n'amadeni nayarishe kandi numva ameze neza, iraka zibiri ntizihagije, naheza gukubita zine.
Kuna mmoja shekhe wetu, Allah muhifadhi, katika mashekhe zetu wa kule Tanga,
Ati hariho umwe mu bamenyi bacu, Imana imubungabunge, wo mu karere ka Tanga,
niliwahi kumsikiliza na mimi nikafuatilia hiyo audio, nikampata muhusika,
ati narigeze kumukurikirana no kumwumviriza,
akawa ametolea mfano wa kama huu niliozungumza mimi,
ati acatanga akarorero nk'akanyene na jewe ndiko ndabahereza.
akawa amemtaja mmoja katika walinganizi wa Tanzania
Ati nawe nyine acavuga umwe mu bigisha canke mu bariko mu batanze inyigisho muri Tanzania.
katika siku hizi ambao wanajiita kwamba wanafuga majini, mmoja katika walinganizi wa Tanzania.
Ati uno munsi bamwe muri abo bitwa yuko arabatunzi b'amajini, kuvuga baratunze amajini.
Na haya mambo ni haramu,
Ati ibi navyo gutunga amajini ni haramu, ni kizira.
lakini huyu ni mwizi, ni tapeli, anaiba Waislamu
Ati mugabo uwo muntu sukuri kese yuko n'umusuma ariko ariba abantu.
wa Tanzania. Anaitwa Dr. Sule,
Bamwitwa Dr. Sule.
ni mtu maarufu sana, hata ukiandika kwenye mtandao utamsikia.
Ati warazwi cyane gose gose.
Katika muhadhara wake mmoja alikuwa anazungumzia
Ati mu cicaro ciwiwe igihe kimwe karavuga
safari yake alipokwenda kufanya ibada katika mji mtukufu wa Makka,
ati mu rugendo rwiwe yigeze gufata agiye mu gisagara ca Makka,
na mnukutu aliposema kwamba
ati na cyane cyane aho kuri pwe yavugiye avuga ati
akasema alipofika katika makamu Ibrahim,
igihe yarageze kuri makamu Ibrahim,
makamu Ibrahim pale katika sunna imekuja kwamba
ati makamu Ibrahim mu mico n'imigenzo bivuga yuko
pale utakapofika pale usali rakaa mbili.
Ati yuko ugeze hajya kuri makamu Ibrahim uteza guca usenga iraka zibiri.
Yeye akasema kidume mimi nikapiga sita.
Ati jewe rero nk'umuntu nyene yiyumva yiyemera nakubise iraka zitandatu.
Sasa hii sio imani bali ni ujinga,
Ati rero uku ntabwo ari imani kiretse uko ari ubujiji.
wala hiyo haitoitwa ibada.
Ati nawe kandi ntigira yitwa ibada.
Kwa nini sio ibada?
Kubera iki ititwa ibada?
Kwa sababu ameenda amefanya yale ambayo anayotaka yeye mwenyewe.
Ati kuva nuko wewe yakoze ivyo akeneye mugani yabikoze nk'uko bihuriranye n'amategeko y'Imana.
Na tumesema ibada ni kile anachokipenda Allah
Ati kuko twavuze yuko ibada ni kijya Imana ikunda ikongera ikacishimira,
na kukiridhia, iwe ni katika maneno yako umetamka
haba amajambo yawe wavuze
au iwe ni katika vitendo vyako ambavyo ulivyofanya.
canke haba no mu bikorwa vyawe wakoze.
Wama hiya shuruti qabuli al-amal, na ni zipi sharti za kukubaliwa hizo ibada zenyewe? Sasa
Ati mbega rero amategeko yo kugira wemererwe bijya bikorwa uriko urakora naya ivyisungwa.
Tushatoa mfano huko ya kwamba ibada sio useme ufanye au useme yale ambayo unajisikia mwenyewe akilini mwako.
Ati twamaze kuvuga yuko igikorwa ariyo ibada ntabwo ari bijya wiyumviriye cyane ugakora bihuriranye n'ivyifuzo by'umutima wawe, ntabwo ivyo byitwa ibada.
Ndio maana lazima mtu azinduke sasa, hiyo ibada iko na condition gani, sharti zake.
Ati niyo mpamvu rero wese ateza kugira iki gukanguka no kwitondera akamenya mbega igikorwa arico bitwa ibada gifise amategeko ayahe, ivyisungwa n'ivyahe.
Shuruti qabuli al-amali inda Allahi thalatha, sharti za kukubaliwa matendo mbele ya Allah ni tatu.
Ati amategeko yo kugira igikorwa cemegwe, ivyisungwa kugira igikorwa cemegwe imbere y'Uwiteka Imana rugira vyose ni bitatu.
Lakini kwa yule asiyekuwa Muislamu
Ati mugabo kurya atari umwisilamu
lazima awe na sharti tatu ili Allah akubali matendo yake.
Ati kurya atari umwisilamu, ati ni ngombwa amategeko ivyisungwa biteza kuba bitatu kugira yemererwe igikorwa ciwe.
Labda watu wanaogopa, vipi kumbe makafiri kuna wakiwa na hizo condition wanakubaliwa matendo?
Ati hari abantu bacagira ubwoba, none burya umuhakanyi aremererwa ibikorwa vyiwiwe mu gihe yisunze bino bintu bishika kuri bitatu?
Tunaogopa. Sasa subiri tusikie hizo condition sasa inshallah.
Ati reka twumvirize rero ivyisungwa aya mategeko ashika kuri atatu, na cyane cyane kuri urya muntu atari umwisilamu.
Kwa yule ambaye ni Muislamu sharti ni mbili.
Ati kurya muntu ari umwisilamu wewe ivyisungwa kugira igikorwa ciwe cemegwe ni bibiri.
Sharti ya kwanza ya kukubaliwa matendo,
Ati icisungwa ca mbere, itegeko rya mbere kugira umuntu yemererwe igikorwa ciwiwe,
al-imanu billahi wat-tauhid, ni kumwamini Allah na kumpwekesha yeye.
Ati ni ukwemera Imana rugira vyose no guharira ubwigenge bwiwe Allah.
Ndio Uislamu.
Ati ubwo nibwo bw'Isilamu.
Sasa kafiri atakubaliwaje? Si mpaka awe Muislamu.
Ati ikibazo mwe urya muhakanyi aza kwemererwa igikorwa ciwe gute? Ni ngombwa abanza kuba umwisilamu.
Akiwa Muislamu ndo zinafuata tena hizi sharti mbili ambazo mimi na wewe ziko juu yetu.
Aha, ati igihe rero sharti yiwe yujya muntu atari umwisilamu kugira yemererwe ibikorwa vyiwiwe, icya mbere ateza kubanza kuba umwisilamu. Hamaze kuba umwisilamu ni uvuga yuko nawe acafatwa n'ibi bintu bibiri bifata umwisilamu.
Na hizo ziko juu yetu mimi na wewe.
Ati rero izo sharti zibiri, kuvuga ivyisungwa bibiri, ivyo biri kuri twebwe, bifata twebwe.
Sharti ya kwanza kwa yule ambaye ni Muislamu sasa.
Ati icisungwa ca mbere kurya ari umwisilamu.
Huko tulisema kwamba sharti ya kwanza kwa yule asiyekuwa Muislamu tulisema Uislamu, si ndio?
Ati twavuze ica mbere kurya atari umwisilamu kugira yemererwe ibikorwa vyiwiwe ni mpaka abanze abe umwisilamu.
Tukasema sisi kwa Uislamu ni sharti mbili kwa sababu hii ya kwanza tayari tuko nayo, alhamdulillah sote ni Waislamu.
Ati cha twavuga yuko kuri twebwe abayisilamu kugira igikorwa cyacu cemegwe ivyisungwa ni bibiri, kuva nuko ishati ya mbere twe turayikwije turabayisilamu alhamdulillah.
Naam. Sharti ya pili al-ikhlas, ni kumtakasia Allah dini na nia.
Ati Ngo sharti igira kabiri ni ukweza idini ry'Uwiteka Imana byose, kuvuga ibintu tukabikorana ikhlas, tukabikora twizeye impembo n'indishi kuwiteka Allah tabaraka wa taala.
Nilikuwa nimesahau nikaruka dalili ya kuonesha kwamba sharti ya kwanza lazima uwe Muislamu.
Ati nari nasimvye na cyane cyane icemezo kiza kitwereka yuko sharti ya mbere ni mpaka ujya atari umwisilamu ateza kubanza kuba umwisilamu.
Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao walioamini na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri.
Ati Imana ya Yesu ati mu by'ukuri ba bandi bemeye hama bagakora ibikorwa vyiza,
Kanat lahum jannatu firdausi nuzula, hakika ya wao watakuwa mafikio yao ni katika pepo.
Imana ya byose ivuga ati ba bandi bemeye bagakora ibikorwa vyiza, ubushikiro bwabo ni mu bwami bw'ijuru.
Waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sala na salam za Allah zimwendee,
Intumwa y'Imana amahoro y'Imana kuri we nawe yavuze ati:
qultu amantu billahi thumma istaqim. Sema ni pale ambapo sahaba alipomuuliza ni jambo gani ambalo atakalofanya katika Uislamu au swali ambalo nitakao kuuliza wewe sitomuuliza yote yule, akawa amemjibu kwa ufupi tu akamwambia sema nimemwamini Allah na kisha uwe na msimamo.
Intumwa y'Imana yavuze iti igihe yabazwa n'umwe mu bagendanyi kamaze ati: "Yewe ntumwa y'Imana, ni ikihe kintu wombarira ntazongera kumbure kubaza uwo ari we wese nyuma y'iwawe, cyane ikihe gikorwa wonyerekeza ko ati icyo gikorwa umaze kukinyerekeza ko nta wundi muntu nzongera kukibaza inyuma z'iwawe?" Intumwa y'Imana ikamubwira ati: "Vuga uti ndemera Imana rya byose, hanyuma uce ugira ubugororotsi, uce ugororoka muri uko kwemera kwawe."
Sharti ya pili al-ikhlas wa huwa al-amalu lillahi min ghairi riya'in wala sum'atin. Sharti ya pili ni ikhlas, kufanya kitu kwa ajili ya Allah. Nayo ikhlas ni mtu kufanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pasipokuwa na kujionesha mbele ya watu wala kutajwa.
Na sharti ya mbere twabonye ni kwa umwisilamu kwemera Imana rya byose, niyo duheje gutangirwa dalili muri Qur'an no muri hadithi majamo y'intumwa y'Imana. Amasharti igira kabiri ni ugukora igikorwa yobokamana ukagikora utegereje impembo n'indishi kuwiteka Imana rugira byose, ukagikorana ikhlas.
Ikhlas watu wengi mashallah inawezekana tukawa tuko nayo,
Ati birashoboka benshi muri twebwe twaba dufise ikhlas, kuvuga tuzeye impembo n'indishi kuwiteka Imana rugira byose,
kwa sababu ni kitendo ambacho kiko moyoni,
ati kubera ko iki ni igikorwa kiri mu mutima w'umuntu,
na sisi hatukutumana kwa ajili ya kupekua roho za watu.
Ati natwe ntitwarungiswe kugira canke twarungiswe kugira turabe mu mitima y'abantu.
Yaani nije nikuhukumu wewe, hichi kitendo ulifanya, hichi hukufanya kwa ajili ya Allah, hichi hauna ikhlasi, hii jambo alifanya.
Ati ntivyemewe yuko umuntu mucira urubanza ukamubwira ati wewe iki gikorwa uriko uragikora ntiwagikoranye ikhlas, ntiwagikoze uzeye impembo ku Mana urugira byose.
Umejuaje wakati ni kitu ambacho kimefungamana moyoni?
Ati rero ikhlas ni ikintu cihishije kiri mu mutima w'umuntu, wewe wobimenya gute ko atagikoze azeye impembo ku Mana urugira byose?
Na hapa sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa
Ati rero ngaha natwe Ahlus Sunnati wal Jamaa
tumeyazungumza haya mambo wazi na kubainisha ya kwamba sisi hatuhukumu nia za watu.
Ati ibi twabishize ku mugaragaro tuvuga yuko twebwe ntiducira urubanza umuntu ku muzirikani yakoranye igikorwa.
Matata penye yako, vita penye iko sasa.
Ati rero ingorane aho ziri,
Sisi na makundi mengine yote.
Ati twebwe n'ubundi bugwi bundi,
Nikisema makundi msiogope, sababu makundi kweli yapo kwenye Uislamu.
Ati tubuze ubugwibugwi ntutinye kuko hariho ubugwibugwi buri no mu Gislam.
Nadhani inshallah mashekhe, baadhi ya ndugu zangu ambao watakaopita hapo watabainisha labda kuhusiana na masuala ya makundi, au tukipata fursa kwa mara nyingine tena inshallah.
Ati ndizeye neza mu bamenyi bacu baza guca ngaha kumure baza kutugaragariza amwe amwe mu migwi iri ngaha igaragara.
Tofauti yenye iko ni katika hili jambo la tatu, condition ya tatu, sharti ya tatu.
Ati aho turi na cyane cyane ikibazo kiri ni kuri iyi condition canke icisungwa igira gatatu.
Jambo la kwanza, Uislamu si atuhukumu Uislamu wa mtu amesema ni Muislamu, amesema la ilaha illa Allah ni Muislamu, condition ya kwanza hiyo.
Ati icya mbere ni uko isharti ya mbere cyangwa icisungwa cya mbere kugira wakirwe igikorwa ni kuba uri umwisilamu. Ibi navyo umuntu amaze gutora ishahada akemanga Imana imwe rudende n'intumwa yayo, ico gihe ico kirahagije, twebwe ntidushobora kumucira urubanza ngo yishe umwisilamu.
Condition ya pili tulizungumza kwamba ni ikhlas, na hii ni matendo ambayo yako moyoni, si hatujui ya kwamba mtu alifanya kwa ajili ya Allah. Akisema tu mimi nimefanya kwa ajili ya Allah, sisi tunahukumu matendo yake hivyo hivyo.
Ati kandi icisungwa igira kabiri ni ugukora ibikorwa Umuntu akabikorana ikhlas, akabikora yizeye impembo n'indishi ku Uwiteka Imana ya byose. Ibi navyo Ahlus Sunna wal Jamaa ntibashobora gucira urubanza umuntu bavuge bati wewe ibi bintu wabikoze utazeye impembo ku Mana ugira byose.
Hii ya tatu, almuwafiqatu lima jaa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndo kuna matatizo baina yetu sisi na watu wengine, kuwafikiana na yale ambayo aliyokuja nayo aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ati ingorane n'ikibazo kica kiza kuri iki cisungwa kigira gatatu, na cyane cyane kuba hamwe twese tukemezanya, twese tugahuriza ikintu kimwe kuri bijya byurukijwe cyangwa twigishwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twese tukaba hamwe atagutatana.
Nitoe mifano miwili tu inshallah.
Inshallah reka kumbe dutange uturorero tubiri,
kwa sababu nimezungumza makundi.
Ati kubera ko navugiye ku bintu bijanye n'ubugwibugwi.
Na hapa tukipafika kwenye makundi hatupaachi.
Ati na twebwe rero tugeze ku bintu by'ibigwibugwi, aha ntidushobora kureka kubavugira.
Utakapokuwa kwenye kundi lolote lile,
Ati niwaba mu mugwi uwo ari wo wose uwo
ambalo labda ni la katika ibada mbalimbali mmeshirikiana,
ati ukisanga kumbure mu bikorwa bimwe bimwe wanashaka mufashanya nabo,
ibada yoyote ile ambayo mtakayokuwa mmeshirikiana katika hilo kundi,
ati mu gikorwa icyo ari cyo cyose uzoba ufashanya na n'ubwo bugwibugwi,
mfano katika ile kundi ya watu ambao wanajilipua,
ati nk'akarorero ujya mugwi canke ijya kundi ry'abantu biyahura,
Intagondwa suko.
Intagondwa, aho bitwa intagondwa, Aya abagayidi kabisa.
magaidi, Wale si hatuhukumu matendo yao ya kwamba eti wale hawafanyi kwa ajili ya Allah.
Ati bajya twebwe ntidushobora kubacira urubanza yuko bijya batabikora bazira impembo ku Mana.
Na huu ni uwazi ya kwamba hakuna mtu anaweza kujitoa roho yake isipokuwa ni kwa ajili ya Allah peke yake.
Ati ibi navyo kandi biragaragara yuko ata muntu n'umwe ashobora kuza gusheta ubuzima bwiwiwe akabusheta agapfa atari ku bw'Imana bwiya byose.
Labda kwa vijana kwenye masuala ya mapenzi, tuseme kuna mtu amejinyonga juu ya mapenzi.
Ati kirese gusa ku misore imwe imwe ishobora kwiyahura kubera urukundo, kubera yakunze umukobwa runaka, hama agaca mwanka akaza kwimanika.
Lakini mtu kuvaa bomu kwenda kujilipua kwa ajili ya Allah, hii ni kabisa amefanya lillahi ta'ala.
Ati mugabo umuntu kwambara nk'igisasu akaca agenda kabisa kikamuturitsa, gaturitsa abantu, ati iki kintu by'ukuri ni kubw'Imana.
Lakini tunasema hii sio ibada.
Ati mugabo turavuze duti by'ukuri iki si igikorwa yobokamana cy'umuntu kwambara ibombe akagenda akaza kwituritsa agaturitsa n'abantu, si igikorwa yobokamana.
Japo atasema kwamba Allahu Akbar kisha akajilipua,
Naho yo hayagiza Imana akavuga ati Allahu Akbar, hama akaca yituritsa, iki si igikorwa yobokamana.
Kwa nini sio ibada?
Kubera iki atari igikorwa yobokamana?
Ile condition ya tatu.
Ati ni kubera dusubiye kuri cyisungwa igira gatatu,
ni kwamba ifahamike kwamba hizi sharti lazima zote zikamilike, sio kwamba uko na moja umekosa nyingine ukawa umekubalika ibada. Hapana, lazima zote ziwe zimeenea.
Ati ni mpaka vya vyisungwa vya bintu bitatu biteza kugira iki kuba vyuzuye. Icya mbere twavuze kuba umwisilamu, kuba wemera Imana. Cya kabiri, ivyo byose ukabikora uzeye impembo n'indishi ku Uwiteka Imana byose. Sharti igira gatatu, ukabikora na cyane cyane nk'uko byigishijwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hata tuishie hapo, tukiendelea zaidi lakini muda uturuhusu.
Inshallah reka kumbe tugarukize ngaha bivanye n'umwanya utabitwemerera.
Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.